Prepare as well as possible better. You know, always after FIFA date is a little bit complicated for us because we have a lot of players in national team in duty. Some players arrived yesterday, even some players arrived today. Like that, we cannot prepare in the best way possible, but we have habit and we do our best. And what for me always I say is not a special preparation. It's always the same preparation. We have our style, our type of work, everything. We continue like that, and it's true, it's a big, big game. But for us, at the end of the day, it's 3 points, and we need to prepare to win the game in the best way possible. But we respect all opponents. We respect Simba as well. It's a very good quality bunch of players, have a good coach, the history in life, in football life, and hopefully will be a great game, fair play, and people will be very happy, enjoy. And I think always I say, it's very good for Tanzanian football, for Tanzanian image, and I love, and I'm proud to be inside or participate in this derby for the third time in my life.
Yanga have not won the league 3 years in a row if they weren't a good side. They are a side that they've been together for 3 years now. They have won the league 3 times, so although we respect them, we have analyzed them in detail. We know exactly how they're going to approach the game. We have analyzed all their matches so far. Gone to a deep, thorough preparation plan in how we're going to approach the match. And form, history, everything goes out the window when it comes to a big game like this. It's a derby. It's the best team that will win on the day, and we have to stick to our plan. We have to stick to our strategy. We have to stick to how we want to approach the match, although it's going to be a tough match. We respect them as a team, but we have to put our chest out and put our dominance on the match because we are a big club as well. We are Simba Sports Club, and although we're only 15 weeks into our project, there's so much more potential to come out of our squad, and we build every day to realize that potential.
Kuelekea kwenye mchezo wowote, timu yoyote ambayo inataka ubingwa lazima pressure iwepo kwa sababu haitaki kupoteza. Kwa hiyo sio mechi ya kesho tu, mechi zote tunaanza kukaa, tunaongea wenyewe kwa wenyewe, tunahamasishana kuelekea katika michezo yetu inayofuata, kwa haswa mchezo huu ambao tunaenda kukutana nao kesho. Kwa kila mtu anajua umuhimu wa mchezo wa kesho ambao tunaenda kukutana nao. Mchezo kama huu kwa mchezaji yoyote ambaye anataka kuwa mkubwa lazima kwanza afurahie kucheza mchezo kama huu. Na huwezi kuwa mkubwa kama hujakutana na michezo mikubwa kama hivi. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi yangu nitafurahi sana na nitapenda sana kucheza mchezo wangu wa kesho kwa sababu nataka kujua joto la mchezo wa kesho. Mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba, mchezo wa kesho anatamani sana kucheza. Sio peke yangu ninasema hivi. Kila mtu anataka kucheza. Kwa hiyo mazoezini anaona mwalimu kitu gani ambacho yeye anataka kukiandaa na anajua mtu gani ambaye anataka kumtumia katika mchezo wa kesho. Naweza kutamani vile vile, lakini mwalimu nisiwepo katika pati yake kucheza. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.